Mr. Yuba.
Yeah.
Amahoro.
Amahoro.
Umeze neza.
Ni sawa, ni sawa kabisa.
Urakoze cyane, urakoze cyane. Unajua kwa nini leo nimeanza kukusalimia kwa Kirundi?
Na nini tena ndugu yangu?
Bwana, weekend hii unajua kulikuwa na sherehe kidogo ya kuwakaribisha wanafunzi wapya ambao wametokea Afrika, ambao wamekuja kwa safari yao masomo hapa Taiwan.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa bwana, katika ile sherehe bwana, huku na huku nikakutana na rafiki yetu kutoka Burundi ambaye amekuja, anaitwa Moses Namenye.
Mm.
Na unajua Burundi ni majirani zetu, ni marafiki zetu wa karibu.
Yeah.
Na najua kwa kipindi ambacho wewe umetumia hapa Taiwan, umetengeneza marafiki wengi sana kutoka Burundi. Binafsi na marafiki wengi mno kutoka Burundi, na ndio maana unaona na kichapa kidogo, urakoze cyane, umeze neza, ni sawa, na Kifaransa kidogo.
Yeah, si haba I say. Unajua kuna muda sometimes kwenye interaction au hii muingiliano wetu kati ya nchi zetu na nchi jirani uko vizuri.
Ndio.
Uko vizuri, kwa hiyo kujifunza vitu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti au yaani hizo situations zinakujenga maybe nasema kiakili na vile vile kwenye kupambanua mambo.
Na unavyosema mwingiliano upo katika nyanja nyingi, kuna hata intermarriage. Vipi, ushafikiria labda uende ukang'oe jiko pale Burundi bwana?
Tuseme inshallah. Unajua kuna muda sometimes ukiwa unafikiria kwamba usijaribu yani kujiweka sehemu moja ukasema kwamba kila kitu kitafanyika kwa mfumo wa aina moja.
Kabisa.
Wajaribu kujipambanua kwa engo zingine. Maybe huwezi jua. My future wife anaweza akawa Mburundi.
Basi tuseme muda utazungumza.
Muda utazungumza.
Sasa bwana, kama nilivyokuambia, wiki hii ilikuwa ni wiki nzuri sana. Ise tulipiga nyama choma bwana.
Eh.
Akutana na wanafunzi ambao unajua ni furaha kidogo kukutana na ndugu zako. Kama nilivyosema, Warundi ni marafiki zetu.
Mm.
Na mimi katika miaka 5 ambayo nimesoma hapa, wakati nasoma degree yangu ya kwanza nilikuwa na marafiki zangu wengi sana wa Burundi. Sasa wengi nimepotezana nao baada ya kuhitimu. Wengi wameenda labda kupashu master studies mji mkuu kule North, na wengine labda wamerudi Burundi, na wengine wanafanya shughuli nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine hivi inawafanya kama tuwe mbali kidogo sana nao.
Oh. Mm. Mm.
Kwa hiyo na muda mrefu sana sijaonana na hawa marafiki zetu kutoka Burundi. Kwa hiyo hii weekend ilikuwa kama surprise kukutana na huyu jamaa bwana kutoka Burundi.
Mm. Mm.
Sasa nikapata nafasi bwana ya kupiga naye story kidogo, nikamuuliza anatoka wapi, kuja kufanya nini, unajua story za hapa na pale. Ukizingatia yeye ni mgeni, sasa nikataka kujua hasa kilichomleta hapa ni nini, na labda amekuja hapa hasa kufanya nini na ana malengo gani, kama wale marafiki zetu ambao tulikuwa nao ama yuko na mambo mengine. Na unajua labda kama amekuja hapa labda kwenye scholarship.
Mm.
Unajua Warundi nao ni katika moja ya nchi ambao wanafaidika na scholarship ambazo zinapatikana hapa Taiwan.
Ndio. Ndio.
Hasa nataka kujua kwamba amekuja hapa yupo na scholarship, na kama yupo na scholarship, scholarship gani, unajua? Sasa kwa sababu unajua moja ya scholarship ambao Warundi wanafaidika nao ni MOE ambao tulikava katika kipindi kilichopita, na tulisisitiza sana kwa marafiki zetu wa Kirundi.
Mm.
Sasa nikataka kujua yeye hasa yeye yupo katika scholarship gani. Kwa hiyo kwanza tumsikilize, alafu baadaye sasa nataka unielezee ulichomuuliza kuhusu Matthew.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Unajua unapowazungumzia wa Burundi, kwangu mimi hapa naona ni kama watu fulani hivi mawazo yangu kabla, unajua wenzetu hawa wametoka kwenye tuseme kwamba yale mapigano ya mara kwa mara, lakini sasa walivyokuja huku Taiwan au ni jinsi nilivyoishi nao na unavyoniambia kabla ya kwenda kumsikiliza huyo mtu atazungumza vitu gani, ni wanaishi kwa umoja sana ndugu, yaani wanaishi kama familia.
Sana kabisa. Na nitakwambia kitu kimoja ambacho nakipenda kutoka kwa Warundi, ni watu wa Mungu sana. Yaani unajua bwana, samahani lakini nakujua ndugu yangu wewe, kanisani wewe kwenda ni Pasaka, Krismasi.
Mm. Mm. Unataka kusema?
Lakini ndugu zangu wa Kirundi ambao unawafahamu marafiki zangu, haipiti Jumapili bila kusikia wameenda kanisani.
Mm. Mm.
Sijui Jumamosi utakwambia kuna activity fulani kanisani.
Mm. Ndio.
Siku nyingine pale chuoni kwetu, unajua kile ni chuo cha kanisa. Kwa hiyo kuna kuwa na activity mbalimbali, unaona wanaimba mapambio pale na vitu vingine, program, yani hawakosi fellowship programs.
Yeah. Mm.
Ni watu ambao wana hofu ya Mungu, ni marafiki wazuri na ni waaminifu sana. Na actually binafsi nawapenda sana Warundi.
Mm. Mimi mwenyewe kwa namna moja au nyingine, mimi nawapenda sana Warundi. Nawapenda the way wanavyoishi. Wanaishi vizuri sana. Na hata kama Maybe sijajua kwa wengine, ya wako real sana.
Wako real sana.
The way wanavyowapokea watu, the way wanavyoishi na watu. Yaani naweza kusema kwamba wana upendo. Kuna muda hata ukiwa na shida, ukiwa na changamoto, ukiwafuata, ndugu zetu ni wako vizuri.
Kabisa. Sasa kwa hiyo maana kukutana na Bwana Matthew ni fursa kwangu kutengeneza rafiki mpya. Kama nilivyosema ni watu wazuri, kwa hiyo ni fursa kwangu kutengeneza rafiki mpya, na hatujui labda kutakuwa na namna yote ya kushirikiana na actually nimemuinvite studio na ameniambia ni mtu ambaye ana kipaji cha kuimba. Kwa hiyo huenda akaja pia akaimba, nimemuinvite. Kwa kwanza naomba kwanza ukamuone na tumsikilize Bwana Matthew na tuone nini anataka kusema kuhusiana na safari yake hapa Taiwan. Okay, kama tulivyosema kwamba leo tupo hapa katika sherehe ya kuwakaribisha wanafunzi wenzetu wa Kiafrika ambao wamekuja kuanza safari yao ya masomo hapa Taiwan, na hapa niko na rafiki zetu ambao kutoka Burundi. Niko na Bwana Matthew, si ndio?
Yeah.
Sasa naomba ujitambulishe kidogo, unaitwa nani na utuambie umekuja lini Taiwan?
Asante. So jina langu naitwa Mathias Namenye, unaweza ukaniita Matthew. So huyu mwaka ndo nimekuja hapa nani Taiwan kwa juu ya kusoma, kwa juu ya masomo. Yes.
Umekuja kusoma programu gani?
Oh, asante. Nimekuja kuisoma IPSD, International Program for Sustainable Development.
Sasa hii IAPSD ambayo umekuja kuisoma hii inahusiana na mambo gani yani? Vitu gani?
Okay, asante kwa kuniuliza hilo swali nzuri. Sasa ili somo nililokuja kulisoma linahusiana na environment. Yeah, environmental unajua ni kitu muhimu kwa watu. Ndio maana yake hii nani walitengeneza ili wakafundisha wanafunzi about environment.
Na kwa hapa Taiwan umefika lini?
Nilifika mwezi wa pili huyu mwaka. Yeah.
Kwa hiyo sasa una miezi miwili.
Nina miezi miwili hapa nina miezi miwili.
Na ulipofika Taiwan labda kuna watu walikupokea ama ilikuwaje?
Nikifika hapa Taiwan wandugu zangu waliotoka Afrika mbele yangu ndio walitupokea tena, vilikuwa vizuri sana.
Sasa tangu umefika Taiwan ni miezi miwili sasa. Unayaonaje mazingira Taiwan, hali ya hewa, chakula na vitu vingine?
Kweli hali ya hewa kuna jinsi iko tofauti na ile ya kwetu, kwa sababu huku unakuta asubuhi kuna jua, ila jioni unakuta baridi. Sasa mazingira ya hapa kweli kuna siku unakuta yanazinguana kidogo, ila nimeshaanza kuzoea taratibu taratibu. Chakula nacho kwa kweli na chenyewe ni kujaribu kwa sababu unaona chakula cha huku na kwetu kuna jinsi viko tofauti.
Ndio. Sasa umekuja huku, ile hela, ile ada ya kusoma unalipa mwenyewe au umepata scholarship?
Ile ya kusoma nina scholarship kutoka Jane Goodall.
Jane Goodall. Sasa hiyo scholarship ambayo umepata inakupa nini? Na kulipia ada?
Kwa kweli hiyo scholarship ya ndo inalipia ada.
Na vipi sasa kwenye masuala ya kukaa, kwa sababu umekuja hapa una miezi miwili tu. Kwa hiyo unakaa nje au unakaa dormitory?
Kwa kweli asante kuniuliza hilo swali tena ni vizuri. Mi nakaa dormitory.
Sasa na hapo dormitory ambako unakaa nako unalipia ama hiyo scholarship inakulipia dormitory?
Hiyo scholarship ndo inanilipia.
Kwa hiyo umekuja hapa, hiyo scholarship inakulipia ada, dormitory, kwa hiyo haulipi chochote.
Kwa kweli sisemi kwamba silipi chochote, ila kuna nani fulani tunaweza tukajilipia kwa ila sio
Ni vitu vidogo vidogo.
ya, ni vitu vidogo vidogo, sio vingi sana.
Sawa, asante sana. Sasa naamini ile ndoto yako ya kuja kusoma nje ya nchi, kuja kusoma Taiwan, bara la Asia, litatimia. Na umekuja hapa, labda umekutana na wanafunzi ambao labda wameshasoma hapa, wamekaa kwa muda mrefu ama nini?
Kweli nimekuja nani kusoma hapa ili muhimu au knowledge ninayoifuata huku nirudishe bara Afrika kuonyesha wengine jinsi wanaweza waka develop Tena huku niliwakuta wanafunzi wengi kutoka bara Afrika wanaoishi zaidi miaka 4, miaka 5. Unajua ni kama vile niko nyumbani tena.
Haya, sasa una lipi la kuwaambia marafiki zako ambao umewaacha kule Burundi? Je, waje Taiwan ama vipi?
Ninachowaambia ni kama vile wanani to protect mazingira, kwa sababu na kule kwetu kuna nani mazingira ambayo tunaweza tukaya protect, kwa sababu mimi niko hapa, wenyewe wako pale, ni lazima waya protect.
Ndio.
Tena wanayotaka umuhimu zaidi wanaweza kutafuta njia ya kufika huku ili wasome mengi na wenyewe waje wakasome ili wapate umuhimu zaidi.
Kwa nao waje kusoma. Sawa, asante sana. Sasa naomba uzungumze na watu wako waliko Burundi kwa lugha ya Kirundi ili waweze kuelewa zaidi, ama kwa lugha ya Kifaransa. Najua unaongea Kifaransa na mimi nakipata kipata kidogo. Bonjour mon frère.
Bonjour.
Comment allez-vous?
Aha, ça marche bien.
Okay. Umeze neza.
Ndashima, ndakomeye.
Urakoze cyane, urakoze cyane.
Murakoze gose.
So kwa marafiki zetu wa Burundi tunawakaribisha sana hapa Taiwan. Leo tupo na Bwana Matthew ambaye ametoka Burundi na amefika hapa Taiwan na miezi miwili tu. Na leo kama nilivyosema tupo katika hafla ya kuwakaribisha. Tuko hapa kama leo hali ya hewa kidogo kulinyesha mvua kwa kuna baridi, ndio maana mnatuona tuko na makoti. Tumekula nyama choma leo hapa, si ndio? Naona umefurahi sana Bwana Matthew.
Ndio.
Kwa hiyo tunapofika huku tupo wa Tanzania, wa Afrika ambao tunakutana katika mikusanyiko mbalimbali. Kwa hiyo unapokuja huku hauko peke yako, unakutana na jumuiya ambayo ya watu ambao wako hapa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo wote marafiki zetu ambao mpo sehemu mbalimbali duniani mnatutazama, mnakaribishwa sana kuja Taiwan kwa namna mbalimbali, aidha kwa kusoma ama kuja kutafuta maisha kwa kufanya kazi. Karibuni sana Taiwan, mje kutimiza ndoto zenu kama Bwana Matthew hapa alivyokuja kuanza safari yake ya masomo. Asante sana Matthew.
Asante.
Okay. Tutaonana sana rafiki yangu.
Asante.
Haya. Wasalimie Burundi. Oh, nadhani umemsikia bwana. Ana kichapa Kiswahili kizuri.
Nimemsikia vizuri. Ah, kizuri kabisa aisee.
Yaani
Mimi sikutarajia kusema kweli kama ataongea vizuri na kwa namna ile.
yaani unajua nikamuuliza, wewe ushaishi Tanzania?
Mm.
Akaniambia hapana bwana, mimi bwana Kiswahili nimejifunza hapa hapa Burundi. Ila walivyoniambia, aliniambia yeye kwa pale Burundi anaishi karibu na mpaka wa Tanzania na Burundi.
Mm.
Kwa hiyo ana muingiliano mkubwa sana na Watanzania, na hii imekuwa sababu ya yeye kujua Kiswahili kwa ufasaha namna ile.
Mm.
Kiswahili chake ni kizuri mno. Sasa umemsikia alivyosema hapa, amekuja ndo kwanza ana mwezi mmoja, na amesema kwamba amekuja ipo kwenye scholarship ya Jane Goodall IPSD scholarship, na ametueleza kwamba scholarship yeye ambayo amechukua inamlipia kila kitu, kwa maana ya kwamba tuition fee yote analipiwa akasema.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia ametueleza kwamba accommodation analipiwa, lakini pia amegusia swala la living allowance kwamba kuna kiasi anapokea kwa kila mwezi, kaniambia ni 4,500.
Yeah. Ni kiasi kikubwa sana kwa hii nchi ya Taiwan. Ukikipata kina uwezo kabisa kukufikisha mwezi mzima. Yaani kwa maana ya kwamba matumizi yako ya kawaida kwa mwezi mzima yanaweza kawa covered na iko kiasi. Na tu naweza kusema kwamba inajitosheleza kabisa. Sio kama mwanafunzi inajitosheleza kabisa.
Kwa hiyo lakini pia amegusia, amekuja hapa kusomea masuala ya mazingira. Na nahisi unajua Burundi kwa land size ni nchi ambayo ni ndogo kwa land size.
Yeah.
Kwa hiyo ni nchi ambayo of course masuala ya mazingira na maendeleo endelevu ni masuala muhimu sana kwao, kwa sababu actually hawana, tunasema there is no second Burundi, there is only one Burundi.
Mm.
Kwa hiyo ni nchi moja tu walikuwa nayo, kwa hiyo ni muhimu sana kuizingatia. Sasa unajua tunapoongelea Burundi, mbali na scholarship ambayo Bwana Matthew Sinamenye ameshare nasi kwamba ameipata, watu wa Burundi wana faida za kupata scholarship mbalimbali ambazo zinapatikana Taiwan.
Mm. Mm.
Moja ya scholarship muhimu sana ambayo mtu wa Burundi anaweza akaipata, unajua, ile scholarship ambayo niliongelea ya Taiwan MOE scholarship. Ile scholarship kama nilivyozungumza kwa kina sana, na kwa rafiki yetu ambaye anatusikia sasa hivi, kama bado hajatazama video inayohusiana na Taiwan MOE scholarship, basi naomba Afuatilie katika channel yetu ya Authentic Swahilians, aangalie pale katika mfululizo wa vile vipindi vyetu vya Authentic Swahilians Tips, ataona maelezo ya kina.
Yeah. Mm.
Kuna video ya karibu lisali zima inaongelea kuhusu Taiwan MOE Scholarship. Kwa hiyo Warundi wanaweza kufaidika na Taiwan MOE Scholarship. Kwa hiyo labda ni wito kwa marafiki zetu ambao wako Burundi bwana, wanahitaji kuja kusoma Taiwan, labda mbali na Jane Goodall IPSD Scholarship, labda mtu akuja anataka kusoma masters au anakuja kusoma bachelor lakini program nyingine, lipo hili dirisha au nafasi ya wao kuja kusoma Taiwan kupitia MOE Scholarship. Na nilisema hii scholarship ina program zaidi ya 400 kuanzia bachelor, masters mpaka PhD. Program zaidi ya 400 na vyuo kede kede.
Ndio.
Na ile program tuliongelea kwamba inatoa zaidi ya 40,000 kwa maana ya tuition fee pamoja na miscellaneous expenses.
Ndio.
Lakini pia tuliongelea 15,000 na ile 20,000 ile ya living allowance.
Yeah.
Lakini tukiongelea kwamba kuna vyuo zaidi ya 39 ambavyo vinatoa discount kwa wanafunzi ambao watapata scholarship ya MOE. Kwa marafiki zetu ambao wanatoka Burundi kule, na wasisitiza sana kwamba wa apply scholarship hii ili waje kutimiza ndoto zao za kuendelea na elimu ya juu hapa Taiwan. Ndugu zangu Warundi, karibuni sana. Na kama Bwana Messi walivyosema hapa Taiwan wapo Warundi wengi ambao washamaliza wanasoma, wengine wanasoma masters, wengine bado wanasoma PhD, wengine wanafanya shughuli mbalimbali hapa. Kuna jumuiya kubwa sana ya Warundi na ni watu wazuri sana. Kwa bwana, nadhani Bwana Messi amefanya chaguo sahihi sana kuja kusomea masuala ya mazingira.
Yeah, hajakosea. Nahisi kwa upande wangu ni jambo jema sana na ni maamuzi mazuri sana aliyoyafanya.
Ndio.
Unajua kuna muda unaweza ukakaa kwenye nchi zetu hizi ukawa unahisi kuna baadhi ya vitu kama ukivifanya nyumbani havijitoshelezi katika mfumo wa elimu.
Kabisa.
Maybe mazingira ya kwenu kabisa ukiangalia na elimu ya kwenu haikidhi kabisa matakwa ya maybe ya kitu ambacho unataka kukifanya katika maybe naweza kusema kwamba baadaye. Kwa hiyo inakubidi utoke pale ulipo nyumbani kwenu uende sehemu nyingine, at least ukapate kile kitu ambacho unahisi kwamba nikirudi nyumbani au nikiwepo nikienda sehemu nyingine nitafanya jambo ambalo kubwa linaweza likawa thamani na unaweza ukapata ile sema heshima, au unaweza ukapata ile naweza kusema heshima ukaipata kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na kusema kwamba ukae sehemu moja.
Kabisa.
Mimi kama Mrundi nikae sehemu moja niseme nisomee hapa, na wakati unakuta vitendea kazi vya elimu au vitu vingine ni vichache. Kwa hiyo inakubidi ujifungue kisawasawa, uamue kwamba sasa hivi natamani kwenda sehemu fulani, sasa hivi nawishi au natumaini kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo unatakiwa upambane kwa hali na mali ili uweze kukidhi hizo haja zako ambazo umezikusudia. Na vile vile kwenye familia, kwa hawa ndugu zetu Warundi, kifamilia, kwa ndugu watazamaji kutoka Burundi, maybe naweza kuambia kwamba Taiwan mko wengi. Ukija huku tarajia ushirikiano mkubwa utakaopata kutoka kwa wenzako.
Sana, sana, sana.
Ni watu ambao wana upendo kwa namna moja na nyingine.
Kabisa. Kweli.
Ni watu ambao wanaweza kufarijiana kwenye shida na raha, kwenye mazingira yote wanasaidiana. Mimi sikufichi, hakuna nchi ambayo kusema kweli inanifurahisha kama Burundi.
Kama Burundi ni watu wenye moyo sana.
Ya, kwa sababu nishafanya nao shughuli nyingi tofauti tofauti sana. They wanavyoishi.
Najua wewe ni mtu wa burudani, kwa hiyo unaendaga sana nao katika zile activity zao.
Yeah.
Unajua pia, alafu Warundi wanaipeperusha vyema bendera ya Burundi hapa Taiwan. Unajua katika vyuo vingi sana hapa Taiwan kunakuwa na shughuli mbalimbali. Kwa mfano chuo ambacho mimi nilikuwa nasoma, shahada yangu ya kwanza, kulikuwa na tunaziita International Culture Week. Warundi bwana walikuwa pale wakipiga ngoma za Burundi. Unajua Burundi pia ni maarufu sana kwa ngoma, ngoma zao ziko special sana. Kwa wana ile Burundian dance.
Hivi unajua kama kuna muda nikiwa nao kwenye shughuli zao tofauti tofauti wananiulizaga hivi na wewe ni Mrundi?
Kwa sababu ya unapopiga ngoma. Sasa naamini ule ujuzi umeupata kutoka kwao.
Yeah. Nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwao, ndio maana mimi nawapenda sana ndugu zetu hawa majirani zetu.
Basi tuwakaribishe ndugu zangu, na kwa kujazia tu, mbali na MOE scholarship ambayo Mrundi anaweza akafaidika nayo, hata ile scholarship ambayo nimeizungumza pia pale kwa marafiki zetu wanaweza kaiona pale MOFA scholarship, pia Mrundi anaweza kufaidika. Ingawa Burundi Haipo katika orodha ya nchi ambazo zina mahusiano ya kidiplomasia na Taiwan, lakini kama unakumbuka vyema wakati naongelea kuhusu MOFA scholarship, nilizungumza kwamba hii scholarship pia inaweza kutolewa kwa wanafunzi ambao wanatokea nchi ambazo hazina mahusiano ya kidiplomasia na Taiwan under special consideration. Kwa hiyo pia wasichoke kujaribu bahati yao kuangalia hivyo. Lakini mbali na hizo, kuna vyuo vingi vinavyotoa scholarship kede kede ambavyo tutazizungumzia hapa Taiwan. Kwa hiyo Warundi pia wanafaidika. Nafahamu baadhi ya marafiki zangu ambao wamefaidika na scholarship kama hizo kutoka Burundi. Kwa ndugu zetu wa Burundi, hapa inabidi nizungumze kwa Kifaransa. Bienvenue. Welcome.
Welcome.
Welcome. Umeipata hiyo kumbe?
Hii nimeipata.
Basi karibuni sana ndugu zetu.